Dar Town TV, we are the news.
Dimba ya Dar Town TV.
Ndani ya Dar Town TV, make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata kilicho bora kila siku, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama, make sure hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so unaligusa. So far so good, tumepiga stori mbili tatu na washikaji kuhusiana na draw ya kesho ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika, na hapa ni Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Naitwa Big Boy Joe. Shout out kwa washikaji zetu wote ambao wameendelea kuitazama Dar Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hakikisha unagusa neno lililoandikwa subscribe, na pia napatikanika kwa Facebook, Instagram at Big Boy Joe.
Mimi naitwa Sharifu Shabani,
Ni mkazi wa wapi kwa maeneo haya?
mimi mkazi wa Mbezi Msigani.
Mbezi Msigani. Eh bana, kesho kuna kupangwa kuna draw kwa ligi ya mabingwa barani Afrika na timu zetu Simba na Yanga zimefanikiwa kuingia katika hatua ya robo finali. Je, unaionaje nafasi ya timu yako ya Simba Sports Club kuelekea kwenye draw kubwa?
Yaani si hapa tunasubiri yoyote tutaupangiwa naye, sisi tunaruka naye hali hali yoyote, yani sisi tunaruka naye tu.
Na timu ambazo zinatarajiwa kukutana na Simba ni pamoja na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda. Unaona nani kama Simba atapangiwa mnaweza mkatoboa? Maana wenzenu wanawatania mara nyingi mmekuwa mkiishia tu robo finali.
Hali hali tukipangiwa naye ni kitoga tu kwa Mkapa pale atoki.
Acha bwana.
Mamelodi akipangiwa naye tunampiga vile vile.
Bana, mambo vipi mshikaji wangu?
Ya, kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu Peter Edward Shomi.
Ni mshabiki wa timu gani?
Ah, mimi niko Simba.
Uko Simba.
Ya, naipenda sana Simba.
Bana, kesho ni tarehe 12 ya mwezi wa tatu, kutakuwa kuna draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika, draw ya robo finali, na Simba ina nafasi ya kukutana takribani na timu hizi hapo, kama sio National Ahly anaweza kukutana na Mamelodi Sundowns ama Petro de Luanda, timu kutoka kule Angola.
Ya. Ya.
Unaionaje nafasi ya klabu yako kuelekea kwenye hatua hii ya robo finali?
Ah, kama kawaida kwa sababu si timu yoyote tutakayokutana nayo fresh. Kwa sababu gani? Simba sio wageni kwenye mashindano yale.
Ndio.
Ya, mnaweza mkaona kwenye ligi wanasoasoa, lakini kwamba kwenye mashindano yale nguvu yote ipo kule kwa sasa hivi, japo wengi wataona kwenye ligi inapotea, lakini nguvu ya Simba ipo kule.
Kwangu mimi nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kwa klabu yangu kwa jinsi ninavyoiona, yani sio klabu ya kuishia robo finali.
Kwa nini?
Ya, nazungumza hivyo kwa sababu kwa performance inayoonyesha mpaka ilipofikia sasa hivi naiona kwenye kushindana na kina Al Ahly finali. Mimi nielewa. Na ikiwezekana naweza tukaleta ubingwa huko mara ya kwanza Tanzania.
Na Yanga kaleta ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya, mara ya kwanza.
Simba amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye klabu bingwa, umeelewa?
Okay.
Achana na nyumbani, matokeo ya nyumbani, lakini Simba amekuwa bora sana kwenye klabu bingwa, hasa anapofika hatua kubwa kubwa kama hizi za robo finali. Kwa hiyo namuona Simba akiendelea na hatua inayofuata kwa sababu nina kikosi ambacho kinaweza kikanipa matokeo, kwa sababu hizi timu kubwa National Ahly, si Mamelodi wamekuwa bora sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi mzani umebalance. Simba anaweza kashinda game, Mamelodi anaweza kashinda game, lakini hatuna ile betting ya moja kwa moja kumpa Mamelodi anashinda game au Al Ahly anashinda game. Sasa hivi timu zote zimetengeneza mzani. Maanake Simba anaweza kashinda, Yanga anaweza kashinda, timu yote inaweza kashinda ikaingia nusu finali. Kwa hiyo kutokana na aina ya vikosi walivyo navyo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Steven Jonas Ngiga.
Wewe ni mkazi wa hapa Mbezi.
Ya, mkazi wa Mbezi na hapa ndo kitengo.
Asante sana. So far so good, unaonekanika ni mshabiki wa damu kabisa wa Mwananchi.
Ya, mwananchi kabisa.
Bombo Club. Sasa bwana, kesho tarehe 12 kuna draw ya ligi mabingwa barani Afrika, hususan robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Na Dar es Salaam Young Africans inaweza kukutana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ama Mamelodi Sundowns ya South Africa ama ikakutana na Petro de Luanda ya Angola.
Ndio. Yoyote aje.
Okay.
Sawa eh? Yoyote aje. Yaani kwa Yanga hii akija yo Petro tunapiga, akija yo Aseki tunapiga, akija yo Mamelodi tutakaza naye mbaya mbovu. Sawa eh?
So kupiga tunahitaji kufuzu
Tutamkazia mbaya mbovu. Yaani tutamkazia mbaya mbovu vovote vile tunapita nao hao.
kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Yanga inaingia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hatua ya robo finali kwa muda mrefu sana. Na so far so good, msimu mliopita mlikuwa mna kocha Nabi ambaye alifanikiwa kuifanikisha Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho.
Muda mrefu sana. Finali ya ile ilituuma sana.
Nao mna Master Gamondi. Unaionaje Yanga ya Nabi na Yanga ya Gamondi? Kitu gani Gamondi ameongeza kwa Yanga mpaka kinakupa nguvu wewe ya kusema hata akija Mamelodi Sundowns unaweza ukaruka nao?
Kipindi cha Profesa Nabi soka lilikuwa kama la kujilinda linda fulani hivi la kujiandafia, lakini sasa hivi Master Gamondi Fulu mkoko, yani wewe njoo, sisi tunakuja.
Ina so far so good, tumepiga story mbili tatu na washikaji kuhusiana na draw ya kesho ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika, na hapa ni Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Naitwa Big Boy Joe. Shout out kwa washikaji zetu wote ambao wameendelea kuitazama Dar Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hakikisha unagusa neno lililoandikwa subscribe.
Dimba ya Dar Town TV.